Kuning'inia kwa mkono, utaanguka, huu utaanguka, utaanguka. Hatimaye ule mkono anaofuata mwenye mkono kafika nyumbani kwake, kafungua mlango, kaingia ndani. Wewe unatafuta kichaka cha kwenda. Unaweza ukaonekana na watu au wanyama wakali wakakubutua. Msifanye hivyo, msifanye. Kwa nini mnashindwa kujiamini?
Kwa hiyo mechi ya Mashujaa mshashinda, mnyewe mnafanya maandalizi ya tarehe 8.
Kushinda hatujashinda kwa sababu hatujacheza, isipokuwa tunategemea kushinda. Tarehe ya Mashujaa ikifika tunategemea kucheza, na nia na dhamira yetu ni kushinda, na biidhnillah, kwa uwezo wa Allah tutashinda. Na bado Simba watakwenda na hayo na hiyo misaada, watajitahidi. Siku ya tarehe 8 tunawakong'ota wao wenyewe, watakalia mgongo baada ya kukalia matako. Sisi wakati huo ndo sisi tena hatutaki mchezo katika hatua hizi za mwisho, hatuna masiala na mtu.
Mtajihakikishia ushindi.
Sisi tunajihakikishia ushindi na ubingwa, ndo kitu tunachokitaka. Na ubingwa, ondoa hofu, ondoa wasiwasi wa Yanga, na uwezo wa kuchukua ubingwa tunao.
Wanakuambia mpira mamlaka, ndio maana wanakuambia mechi ya Azam nyepesi tu kwao, licha ya Azam kuwa na ubora.
Mamlaka ya mamlaka gani? Labda ndo hayo wanategemea ya refa, na refa ndo tayari tumeshawaambia marefa, chezesheni mpira, msidanganywe, msidanganyike jamani, tafadhalini, msidanganywe mkadanganyika mkaambiwa wewe bwana tunakukingia kifua, wewe chezesha tu mpira. Unaweza ukachezesha, kuna mambo mengine hawawezi au kukukingia kifua, hawawezi kuchezesha. Tafadhali mimi nakwambia, mimi mtu mzima nakwambieni marefa, kuweni na akili ya kujua kwamba mpira ni kitu kinachoumiza ndani ya moyo, hasa kwa yule anayedhulumiwa. Msichukulie mchezo na msichukulie maagizo mnayopewa, kafanye hivi haitakuwa hivi, wanakudanganyeni. Kuna mengine yanawezekana wakawa wamewakingia kifua, lakini kuna mengine hayawezekani kuwakingia kifua. Msije mkajiponza ndugu zangu, mimi siwatishi, wala msije mkasema yule mzee labda anatuchimbia mikwala sijui nini. Mimi siwatishi, bali mimi ninawapenda, na kwa kukupendeni ndio maana na sababu mzee yoyote huwa anatoa nasaha mzuri kwa watoto. Nasaha za watoto za wazee ukizishika zitakusaidia. Kama ukiona kwamba mzee kapitwa na wakati, endeleeni na mchezo wenu huo huo. Lakini mimi nasaha zangu kwenu ni hizo.
Unafikiri Azam wanakwama wapi? Licha ya mdhamini wao kuwa na pesa na kuweka wachezaji wenye gharama wenye hadhi ya Simba na Yanga, lakini wanashindwa kujitutumua kuonyesha upinzani katika hususan katika klabu ya Simba ambayo wanasema wao wanatumwa kwa ajili ya kuwafunga Yanga tu. Unafikiri kuna nini hapa katikati?
Yanga na Simba umoja, na hilo wala halina upinzani. Namungo na Simba umoja, na wala hilo halina upinzani. Timu zote zile zilizokuwa Coast na Simba umoja, ni kitu ambacho tunachokifahamu, wala hakina kupepesa macho. Lakini mimi ninachotaka niwaambie Azam, Azam ndugu zangu, katika timu kubwa Tanzania sasa hivi inazungumzwa Yanga, inakuja Simba, inakuja Azam. Kuna michezo mpaka ya kimataifa. Hebu jiulizeni, kwa nini mnatoka raundi ya kwanza tu? Kwa nini mnatoka? Kwa nini? Jiulizeni. Halafu lingine nataka niwaambie hivi, kama itakuwa kuna msaada, labda msaada huu, mbona nyie tu ndo mnakuwa wepesi wa kutoa msaada, nyinyi hampewi msaada? Timu gani ngumu mliokwishawahi kusaidiwa? Kwa nini mnatoka katika mechi za kimataifa raundi ya kwanza tu hamjastuka? Hawa mnaowasaidia si watu wa kusaidiwa. Jengeni timu yenu, tafuteni na nyinyi sifa yenu, chezeni mpira, msiwe na mpira wa kusema kwamba wewe ndugu yetu sijui tukicheza tuachie sijui kitu gani. Msikubali, kwa sababu kufunga ndio kunako kupeleka wewe kuwa Hata kama ukikosa ubingwa uwe angalau mshindi wa pili. Ukiwa mshindi wa pili heshima yako inakuwa kubwa na wewe unapata mechi za kimataifa. Unadanganyika mahala gani wewe? Kataa udanganyifu, usidanganywe. Usidanganyike. Atakaye kuja kukudanganya mwambie mimi sidanganyiki. Halafu mnapodanganywa mpaka watu wengine wanajua kwamba nyinyi mnakubali kudanganyika. Sasa hiyo timu kweli itakuwa namna hiyo? Matokeo yake nyinyi mnasajili wachezaji wenye gharama kubwa, mnawalipa mishahara mikubwa, mnawaweka mahala pazuri, wanakula vizuri, gharama mzuri mzuri, alafu unadanganyika vipi? Cheza mpira. Mimi nakushauri cheza mpira, na wallahi kama utacheza mpira Azam utafika pale alipofika Yanga, utafika pale alipofika Simba. Ukikubali kusema timu hii yangu na nini, utabakia hapo hapo. Kila siku utakuwa unapiga mark time, mbele wendi, nyuma hurudi. Lakini wakati huo ni sawa sawa na ukambaa unasuka, nyuma unaungua moto. Sasa itakuwa unafanya nini? Unasajili wachezaji, unawalipa mishahara, unaridhika kufungwa bwana? Gangamala, uangalie heshima yako jinsi itakavyokuwa. Ukweli ni huo. Huo ni ushauri wa bure, lakini
Wanakwambia ili kuhitimisha kwa ligi hii ni tarehe 8. Sio mwezi wa 5 ligi ndio inaisha, ni tarehe 8 ndo anajulikana bingwa rasmi. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba hapa nyinyi ndio mtakuwa mabingwa tarehe 8 baada ya kumchapa mtani wenu.
tusiandikie mate wino upo. Simba wapo, Yanga wapo, tutakutana uwanjani. Hapo ndo kitakachoeleweka mbivu na mbichi. Siku hiyo muhogo utaita muhoho, jinsi tutakavyoifumua Simba. Sisi nimeshakwambia hapa, Simba hatambi kwetu, atakufa tu, atapigwa, atake asitake, atapigwa. Si ndo nilivyokuambia? Na wao wamejipanga, wanajipanga sana, wanafanya mambo makubwa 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 wanayofanya, maandalizi yao mengine watu tumeshayajua nini wanachofanya, wapi wanapokwenda, wapi wanapofanyia. Lakini naona wanahangaika tu, labda kuhangaika kwao kupunguza magoli, lakini sio kuwafunga Yanga.
Wanakuambia wanataka kuchukua kila kitu hadi kombe lile la kafu wamepewa kitonga kule kwenye draw yao. Ndio maana wanakuambia tutaanza na ligi, tutachukua hadi huko kafu kuweka rekodi mpya, kufuta rekodi yenu haya kufika fainali bila kuchukua kombe.
Ndo macho yapo, masikio yapo, watu tupo, tutaona hapo watakapofikia. Wao wanachekea kitonga, wamepata kitonga, eti draw imechezeshwa, tumepata kitonga. Mwanamume ndo anavyokuaga hivyo. Mwanamume usiseme, usisifie kitonga, sifia nguvu za kupambana, pigana, ukipata upigane, sio kitonga. Sasa wewe unakwenda kunoa shoka kukata migomba ya ndizi, alafu unasema nimekata miti. Si unachekesha bwana, kila hata mtoto mdogo atakucheka. Sasa sisi tunachosema, kwa kuwa mnacheza mpira si wa kimataifa, mimi binafsi kama kipepeo, kwa heshima ya kulinda taifa la Tanzania, nawaombea muendelee, mpate, mufike fainali na hata hatima yake, hata ubingwa chukueni wa shirikisho.
Bingwa achukue.
Chukueni wa shirikisho, lakini
Washirikishe.
kwa niaba ya taifa la Tanzania, shirikisho la CAF, kwa niaba ya sifa ya taifa la Tanzania, sio kwa niaba ya Simba.
Shirikisho la kafu.
Kwa niaba ya Simba, Simba siwapendi hata kuwaona. Lakini kutokuwapenda kwangu nitadhihirisha siku ya tarehe 8. Lakini huko kwenye robo finali sijui huko awe kwa niaba ya Tanzania, shindeni.
Mtakaa kweli kwenye viti? Kama neno lao Ubaya Ubwela anatamba hivi kwenye viti, mtakaa kweli akichukua kombe?
Unajua ni hivi,
Au dua yako ile ya kinafiki fulani hivi, yani kinyume ile.
nasemaje? Kufurahi watafurahi, na kama watakuwa wamechukua ubingwa wanayo haki ya kufurahi, na kama wamepata bahati ya kufika watakapofika kututambia, wanayo haki ya kututambia, si wamechukua na watambe, na wala sisi hatuwezi tukasema kwa nini wanatamba. Haki yao kutamba, si wameshinda bwana. Lakini ninachowaambia, siku moja kipofu kazaliwa akiwa hali hiyo hiyo ya kipofu. Basi aliona Alifumbuliwa macho siku moja tu, pap, mbele yake kamuona paka anakatiza. Yale macho yakaja yakarudia tena, akawa kipofu. Lakini alibakia na sifa kusema, duniani kote sijapata kumuona mnyama mkubwa kama paka. Kumbe hajui kama kuna tembo, hajui kama kuna faru, lakini yeye siku ile na nafasi aliyoipata alimuona paka, basi akaona kwamba paka ndo mkubwa kuliko mnyama mwingine. Sawa sawa na Simba kufika hatua ya robo fainali, wanajiona kwamba wamefika kama vile wamemuona tembo, kumbe waliyemuona paka. Sasa sisi tumekaa tunawangojea tuwasaidie kusherekea hapo watakapofikia. Tutakuwa pamoja, tutasherekea pamoja. Lakini tutasherekea pamoja, lakini tunachosema ubingwa wa Yanga na Simba hatukuhurumii hata kidogo.
Mtasherehekea pamoja.
Tutakukunguta, otherwise uje useme jamani, mimi mzee mwenzenu msinipige sana, basi tunaweza tukakupiga machache matatu au mawili kwa kuwa ndugu yetu.
Mwenendo wa kocha sasa hivi alokuja, mzee Kipepeo, unalizika nao na uchezaji wa ndani, rotation zake anavyofanya, unalizika nao?
Masala ya kocha ni masala ya kitaalamu. Mimi sina utaalamu. Kwa hiyo kumkosoa kocha kwamba kakosea, anakosea, au kumsifia kocha kwamba anajua, mimi ujuzi huo sina. Isipokuwa mimi ujuzi wangu Yanga ikishinda kufurahi, na najua kwamba Yanga imeshinda, isingeshinda isipokuwa imefundishwa na kocha, basi kocha mzuri, si tumepata ushindi. Kwa hiyo kumdiscuss kocha, kumtafutia nafasi kocha kuwa anajua au hajui, utaalamu huo sina. Kwa hiyo utaalamu huo siwezi kuuzungumzia.
Hauwezi kuzungumzia kwamba kocha mtaalamu au sio mtaalamu.
Sina utaalamu huo.
Ulimwombea heri kocha Said Limovic, lakini ndio ikawa mkono kwa heri.
Ni kweli kocha kufundisha ndo moja ya kazi yake. Ametufundisha, mafanikio yake tumeyaona. Hapa tulipofika mchango wake mkubwa katoa. Kaja kocha mwingine aliyeondoka, tunamuombea dua, maisha yake huko mbele yawe mazuri, aendelee vizuri, aendelee kufundisha vizuri. Kocha aliyekuja tunamuombea kila laheri, Mungu ampe afya, amvuvie akili ya kutosha, badala ya ile aliyosoma katika kufundisha, basi Mungu ampe na ziada ya kipaji cha kuweza kufundisha na kuifanya Yanga hapa ilipofikia ipige hatua kwenda hatua ile pale tunayoikusudia, na hapo tufike.
Wanakuambia Ikangalombo vipi, mbona hachezi mpaka sasa hivi mzee? Kuna habari yote ambayo mmepewa na uongozi wenu kuhusu Ikangalombo, mchezaji huyo alioingia katika dirisha dogo?
Msemaji wa Yanga Afrika kamwe kila siku anatufahamisha swala hilo kwamba yule mchezaji mwisho jana tu, leo sijui nimeona anakanusha habari zilizokuwa zimesemwa na vitapitapi hivi kwamba Ikangalombo anadai, anaidai Yanga. Kakanusha msemaji wa Yanga, hizo habari sio za kweli, isipokuwa fitness yake bado utimamu wa mwili haujakaa sawa, lakini ni mchezaji mzuri na atarudi uwanjani, Mungu akipenda tutamuona mambo yake anayoyafanya. Sasa hivi Ikangalombo bado anasukwa, kama ni mwali anafundwa. Kwa hiyo msiwe na haraka, na sisi hatuna wasiwasi kwa sababu Yanga wachezaji wapo wengi, wamesheheni na wanacheza. Ikangalombo mwache achukue fitness, utimamu wa akili taratibu, akiingia uwanjani awe kamili gado, sio tena aje kupapachia. Tunataka akiingia awe kitu, na waliokuwepo endeleeni kufanya mnayoyafanya, tunawaamini, tunawategemea, na msiwe na wasiwasi, tuko nyuma yenu wachezaji wetu.
Na natamani uwaambie mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa Mashujaa, lakini mchezo wa tarehe 8 Na tutakuja tena hapa ili mradi uasisitizie mechi ya tarehe 8 itakuwa vipi, maana wameisahau mechi hii, hawajajua kwamba huenda mechi ya Mashujaa ikawapa ushindi zaidi kuliko mechi ya tarehe 8.
Sisi tunategemea ushindi tuupate kila mechi tutakayocheza nayo. Na hivyo ndivyo tulivyojenga tumaini letu, na kwa imani tuliyokuwa nayo, kwa kuwa timu tunayo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatufikisha hapo tunapopahitaji. Na kuhusu mechi ya tarehe 8 tumejipanga vipi? Mechi ya tarehe 8 imekwisha, sisi tushajipanga kila kitu, wachezaji wapo, labda itokee kudura ya Mungu, unaona eh? Maana Mungu ana nguvu kuliko sisi, lakini sisi kama wanajeshi tuko tayari. Hatuwezi tukachagua vita itakuwa lini. Itakapotokea ndipo tutakapochukua mitutu. Mitutu yote imeshasafishwa, kina Aziz Ki wapo, kina Pacome ndo wale. Unaona bwana eh? Sasa tuna wasiwasi gani tena? Hatuna wasiwasi sisi.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Na sisi tupo bado, Mungu anatulinda kwa afya, tutakuwa na vijana wetu, isipokuwa kwa kuwa nasihi mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, na kuwaambia na kuwahamasisha, siku ikifika uwanja wa Taifa, kama ndo tutachezea hapo Taifa au KMC, wanayanga tujitokeze kwa wingi sana, maana siku hiyo itakuwa furaha ya kupitiliza. Pengine Simba hawa tukishawakunguta hiyo tarehe 8 tusiwaone tena mpaka mwakani. Sasa twendeni tukapate furaha ya kufungia mwaka wa kukutana na Simba. Tutawanyuka tu, hatuna huruma na wao na hatuwaangalii usoni wakati tunawabutua. Nyinyi msiwe na wasiwasi, wanachama njoni. Lakini nasaha zangu katika mpira, penye wengi pana mengi. Kuna watu wengine akili zao timamu, kuna watu wengine akili zao finyu, kuna watu wengine walevi, kuna watu wengine wanajiamini tu kwa mabaunsa. Tusichokozeke. Tukishafika pale sisi tusichokozeke. Sisi kazi yetu ni kushangilia, hoi hoi, vifijo, shangwe na ndelemo. Lakini tusichokozeke hata kidogo. Wakaja wale madunduka wakatuchokoza sisi tukachokozeka. Kwanza wenzetu wamezoea kung'oa viti. Sasa sisi tusiende huko. Kazi hiyo tuache. Uwezo huo wanao, mpira hawana uwezo wa kung'oa viti wanao. Tena kwa hilo na wasifu wanao uwezo huo.
Lakini nyie uwezo mwingine ule unao.
Sisi uwezo tuliokuwa nao wao wenyewe wanaojua. Wakishafika pale nini kinachokuaga.
Wanaofahamu.
Sasa wanaofahamu vizuri. Na hicho wasikikatie tamaa. Nachokwambieni kile kinachowakuteni mnapofika pale uwanjani kipo na kitakuwepo. Wala msikate tamaa, kile kipo. Nyinyi mkifika pale mjue hilo lipo.
Na wasikate tamaa.
Na msikate tamaa, ikiwezekana kabla hamjacheza na Yanga muule mshibe. Maana yake kama hamkushiba mkirudi mnaweza mkalala na njaa. Wakati huo mwenye hasira atakuwa na hasira, aliyekuwa na analia atalia, wengine siku hiyo watazimia, wataamkia Muhimbili. Kwa hiyo jiandaeni kabisa kula. Lakini kipigo kipo bila ya kuwaficha. Mimi sitaki niwafiche. Mimi sitaki niwafiche. Kipigo mabwana kipo pale pale na hamna jinsi ya kukiepuka, hamna.
Kipo pale pale. Pointi 6 za ligi zimebaki.
Zimebaki kwa Yanga, zitapatikana, hakuna tabu, tutawakunguta tunyee.
Kwa Yanga.
Hatuna hakuna tabu yoyote.
Bwana huyu alikuwa ni mjumbe wa kamati ya wazee wa Yanga Africa na almaarufu kama Mzee Kipepeo, akitoa maoni yake kuhusu masuala mazima yaliyojikita mtandaoni, hususan swala la Jemedari kuongelea vibaya Yanga African, lakini pia akiwa amelisahau swala la